Ili kuhakikisha mchezo wa soka la wanawake hapa nchini unakuwa, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Malya kwa kushirikiana na shirika la Karibu Tanzania Organization KTO wameanza kutekeleza programu ya Mpira Fursa kwa kugawa vifaa vya michezo huo kwenye shule ya msingi Malya. Mpango uliozinduliwa na Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni Mohamed Mchengerwa unalenga kuibua vipaji vya wachezaji wa soka la wanawake zaidi ya 10,000 kufikia mwaka 2023. Akizungumza wakati wa ugawaji wa vifaa hivyo, mratibu wa Mpira Fursa kutoka Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Malya, Consolata Ruhende, amesema wameamua kuanza na shule ya msingi na baadaye sekondari na jamii kwa ujumla.
Tumekuja hapa shule ya msingi Malya kwa ajili ya kugawa vifaa vya michezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu kwa watoto wa kike, kwa msaada mkubwa wa shirika la Karibu Tanzania Organization. Lengo la kuanzishwa Mpira Fursa ni kwamba kufikia mwaka 2023 takribani watoto 10,000 wawe wanacheza soka, soka lililoratibiwa, soka la kitaalamu. Za msingi tutakuja na sekondari na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo lengo ni kumwezesha mtoto wa kike aweze kujitambua, aweze kujisimamia. Vile vile tunasema mpira ni ajira, mpira ni kuimarisha afya. Kwa hiyo ndo malengo ya shirika la Karibu Tanzania Organization. Vile vile ningependa tu nitoe shukrani zangu kwa shirika, na ninaomba pia wadau wengine, watu binafsi, sekta mbalimbali tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kumwezesha huyu mtoto wa kike ili aweze kutimiza malengo yake. Hali ya mchezo kwa soka la Malya ilikuwa inaendelea vizuri kwa sababu tuna bahati nzuri Malya tumebarikiwa, tuna chuo cha maendeleo ya michezo katika kata yetu. Kwa hiyo soka lilikuwa likichezwa, lakini kwa sasa soka linazidi kupendwa, tunazidi kutoa elimu katika jamii. Jamii pia ilikuwa na uelewa mdogo kutokana na imani na mila zetu kwamba mtoto wa kike aweze akacheza mpira, lakini kwa kadri tunavyoona vijana wanacheza, tunaona kuna timu kubwa, kuna Simba Queens. Kwa hiyo vijana wanahamasika, na vile vile jinsi wanavyokuwa wanasapoti vifaa vya michezo katika kata yetu, watoto wanahamasika zaidi, na vile vile elimu inavyozidi kutolewa kwa makocha wa kike wanazidi kuhamasisha mpira. Kwa hiyo soka la mpira lilikuwepo kwa kata ya Malya, lakini kwa sasa litachezwa vizuri zaidi na utachezwa mpira ulioratibiwa zaidi na wataalamu. Karibu Tanzania Organization tunawaahidi kwamba mpira utachezwa na malengo yatatimizwa na mtoto wa kike ataweza kutimiza malengo yake.
Mwalimu wa mchezo huo Jacqueline Malulu amesema amepokea misaada hiyo kwa furaha kubwa, kwani uhaba wa vifaa vya michezo na elimu ndogo ya mchezo wa soka la wanawake kwenye jamii ya Malya lilikuwa ni tatizo kubwa.
Naitwa Jacqueline Malulu, ni kocha na mratibu wa michezo kwa shule ya msingi Malya. Mchezo wa soka wasichana hapa shuleni ulikuwa ni duni kwa sababu tulikuwa na uhaba wa mipira pamoja na jezi ambazo kwa upande wa mpira tulikuwa tunatumia mpira wa kiume, na ukiangalia kwenye utaalamu wa michezo, mpira, size ya mpira wa kike na wa kiume ni tofauti, lakini ilikuwa inatulazimu tutumie mpira huo huo mmoja na tukiugawana kwa awamu tofauti tofauti. Ina maana wakiwa wanacheza wavulana, ina maana sisi hatuwezi kupata nafasi ya kucheza watoto wa kike. Lakini kwa ujio wa vifaa hivi na mipira hii itatusaidia sana kuendeleza mchezo huu wa soka wasichana hapa shuleni, kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa sana na watoto, na kwa miaka miwili mfululizo tumepata bahati ya kupeleka timu ya taifa kwa upande wa UMITASHUMTA. Watoto wanne walikuwa wakitoka shuleni kwetu kuwakilisha mkoa wa Mwanza kwenda kucheza soka wasichana. Na hata hivi leo tuna mtoto mmoja ambaye yuko Alliance, amechukuliwa na Alliance akitokea shuleni kwetu kwa mchezo wa mpira wa miguu wasichana.
Mwanahawa Hamza, mchezaji wa soka la wanawake, amelipongeza shirika la KTO kwa kuona changamoto iliyokuwa ikikwamisha ndoto zao za kuwa mastaa wakubwa kuja na suluhisho.
Majina naitwa Mwanahawa Hamza. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi Malya. Nawashukuru sana kwa maana wametusaidia kwa maana tulikuwa tuna changamoto ya jezi na mipira. Mimi na ndoto ya kuja kuwa mchezaji wa mpira wa miguu wa kike kwenye Simba Queens. Kwa wazazi ambao wananitazama leo, nawaambia washauri watoto wao waweze kujifunza mpira wa miguu, kwa maana mpira wa miguu una raha sana. Kwanza unaweza kujuana na watu usiowajua, wanaweza kukusaidia, ukajua na makundi rika na makabila mbalimbali, na baadaye unakuja kuwa hata mtu mkubwa. Mpira wa miguu unaweza kukuletea ajira. Mimi nawashauri hao wazazi watoto wao wawaruhusu, kwa maana kama nilivyosema, mtoto akicheza mpira unamjengea afya, ukakamavu, hata kama ni ana tatizo kidogo la afya, anaweza kuwa kama hana tatizo lakini ana tatizo. Afya inajengeka vizuri kama sio alivyokuwa analelemaa zamani.
Mchezo kwenye kata yangu ya soka ya wasichana ipo na imekuwepo ikichezwa, lakini tulikuwa na changamoto ya jezi. Tulikuwa na changamoto ya jezi, jezi za wasichana zilikuwa zikitumika hizo hizo kwa wavulana pia. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia jezi kwa sehemu mbili, wavulana wanamaliza kutumia na wasichana wanatumia. Lakini kwa sasa hivi sababu umetuletea jezi ambazo zinajielekeza kwa wasichana peke yake, tunashukuru.
Mimi ni Oscar Mihayo wa M24 Online TV.